Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae Bukhari rice ambayo ni tamu sana. Wengi wanapenda kutumia viungo vingi, ila mimi kwa sababu ni mara ya kwanza nilihofu nikaona nitumie viungo vichache. Na kama unajua jina jingine basi tusaidie hapo chini kwenye comment tujifunze wote. Kwenye pani yako mafuta yakipata moto, ongeza kitunguu maji, kikaange kilainike, kisha utaongeza kitunguu thomu. Kisha utaongeza carrot ambazo umezikwangua kwa wastani, bila kusahau pilipili boga. Baada ya hapo utaongeza viungo vyako. Mimi nilikuwa nina mdalasini mzima, nina bay leaves, nina chicken cubes mbili, nina curry powder, nina haradal, nina cumin, nina curry powder, nina manjano, nina nutmeg na pia nilikuwa nina garam masala. Utachanganya vizuri. Baada ya hapo utachukua kuku wako uliowaandaa vizuri kwa usafi, uliowasafisha vizuri, utawatia kwenye hiyo sufuria. Kisha nyunyuzia kitunguu thomu cha unga pamoja na chumvi kiasi. Funika ile vile viungo viweze kuingia kwenye kuku vizuri. Baada ya hapo utaongeza maji. Mimi nilipendelea maji ya moto kama hivyo. Kisha utafunika na kuacha yule kuku achemkie kwenye hayo maji. Pembeni kwa mafuta ambayo yana moto kiasi, utakaanga zabibu kavu kama hivyo ninavyofanya hapo. Baada ya hapo pia utakaanga carrot ulizozikatakata kwa cubes kama hivyo, na pia utakaanga vitunguu maji kama vile unaofanya kwenye biriani. Ule mchanganyiko wako ukishachemka vizuri kama hivyo, utawatoa wale kuku kama naofanya hapo katika video. Kisha hao kuku kama hivyo unaweza ukawachoma au ukawaoka. Mimi niliwaoka, sikuwaongeza kitu kingine chochote kile. Baada ya hapo, kwenye ule mchanganyiko wako wa maji utaweka mchele wako, utachanganya vizuri, kisha utafunika kwa dakika chache kama 5 hivi au 10 mpaka uive au ukaukie yale maji kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo utachukua wale kuku ambao umewaoka, kisha utawarejesha ndani ya sufuria yenye ule wali. Kisha utaweka carrot zile ulizokaanga, utaweka zabibu ulizokaanga na bila kusahau vitunguu maji kama hivyo. Pia kwa upande wangu mimi yale maji au ile supu iliyobakia wakati nina beki nilinyunyuzia kwa juu, sikupenda kuipoteza. Baada ya hapo nilifukiza kwa kutumia oregano na mafuta ya olive kidogo, nikafunika na kupunguza moto kabisa. Mpendwa, ni wali mzuri sana. Kwenye upakuaji wake utapakua kwanza hivyo vya juu utaviweka pembeni pamoja na kuku, kisha utapakua wali wenyewe na vile ulivyovitoa utavirejesha juu katika sinia. Kama umependa hii recipe usisite kujaribu, ni wali mtamu mno. Mpendwa, kama una swali uliza katika comment na usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.